Na mtazamaji, bibie Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, siku ya leo amelazimika kukimbia na kuondoka maeneo ambayo alikuwa amefika mchana wa leo kwa ajili ya kuongoza maombi ya kitaifa kule Nyeri. Na hii ni baada ya fujo ambayo ilisababishwa na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Kenya, Maina Njenga, wakati alifika na wafuasi wake wahalifu na wakaanza kuvuruga ile shughuli ya maombi. Awali huyu Maina Njenga hakuwa amealikwa pale, kwa hivyo uwepo wake pale ulikuwa na maana ya kwamba hakuwa amekuja kwa uzuri, bali alikuwa amekuja kuvuruga ule mkutano, na ni kwa sababu ni mkutano ambao ulikuwa unamuhusisha Rigathi Gachagua. Kumbuka sasa hivi mtazamaji wangu, pale Mlima Kenya kuna tofauti kubwa ambayo inaendelea kushuhudiwa baina ya viongozi wa Mlima Kenya. Kuna wale ambao wanamsupport William Samoei Ruto na kuna wale ambao wanapinga utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Maina Njenga ni hivi tu majuzi alitangaza msimamo ya kwamba kuendelea mbele atakuwa anamsupport William Samoei Ruto na zile ajenda zake. Na unajua huyu Maina Njenga anajulikana kwa sifa mbaya kwa vile ambavyo aliwahi kuwa kiongozi wa Mungiki hapa nchini Kenya, kundi ambalo lilikuwa linasababisha maafa na kutenda uhalifu. Sasa ndio linaonekana limeanza kufufuliwa pale Mlima Kenya ili kukabiliana na Rigathi Gachagua mahali popote ambapo anaenda. Na unajua kwa raundi hii mtazamaji wangu, Maina Njenga ako na usaidizi wa serikali, kumaanisha kwamba hata akitekeleza uovu serikali itasimama na yeye na kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atamfuatilia na kumchukulia hatua yoyote. Kama tu vile ambavyo imeshuhudiwa siku ya leo, ni jambo la aibu sana kwa huyu Maina Njenga kuenda pale Nyeri na kuvuruga mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na wenzake kutoka Mlima Kenya. Hili ni jambo ambalo mtazamaji wangu alijawahi kutendeka katika historia ya Kenya. Kumekuwa na tofauti kati ya kabila moja na kabila jingine ambapo wamekuwa wakizozania mambo ya siasa. Lakini sasa hapa Mlima Kenya, mtazamaji wangu, sasa hivi ni wao wenyewe ndio wanapigana kwa ajili ya kumfurahisha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ambaye amekataliwa pale Mlima Kenya ndio anamtumia huyu Maina Njenga ili kuvuruga mikutano za Rigathi Gachagua mahali ambapo anaonekana, ama kuvuruga mikutano za marafiki wa Rigathi Gachagua tu kama vile ambavyo imefanyika siku ya leo kule Nyeri. Nimekwambia mtazamaji, ni jambo la aibu sana na ni jambo ambalo hata Rigathi Gachagua mwenyewe ameweza kulikashfu. Kumbuka hapo awali Rigathi Gachagua alikuwa amesema ya kwamba kuingia kwa Maina Njenga ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa na sababu yake, na sababu yake ni kufufua chama haramu cha Mungiki, na tayari inaonekana hiki chama kimeanza kujitokeza mpaka inafika mahali wanaenda kwenye mikutano wanavuruga mpaka huyu Dorcas Gachagua akalazimika kuondoka kwa sababu alijua vyema kile ambacho kilimtendekea Rigathi Gachagua kule Limuru huenda hata kikamtendekea yeye siku ya leo, na kwa hivyo hakukawia na aliondoka yale maeneo ili kuhakikisha kwamba ameelekea maeneo ambayo ni salama. Na baadaye mtazamaji wangu, hali ya utulivu iliweza kushuhudiwa baada ya ule Dorcas Gachagua kuondoka yale maeneo, kwa sababu inaonekana yeye ndio alikuwa shida. Walizua fujo wakati bado Dorcas Gachagua alikuwa pale, lakini wakati aliondoka walionekana kutulia na kuendeleza shughuli za yale maombi. Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, Rigathi Gachagua amevunja kimya kuhusiana na hiki kisa ambacho kimemtendekea mkeo kule manyumbani kwao Nyeri. Unleashing the leader of an outlawed criminal gang and his goons to disrupt prayers and desecrate the altar is the lowest any government can go, no matter the level of desperation. Mtazamaji, nimekuelezea kwamba hii ndio serikali ya kwanza ambayo inaonekana kuungana na mtu ambaye alikuwa anafanya shughuli za uhalifu hapa nchini Kenya, mtu kama Maina Njenga, kuanza sasa kukabiliana na watu ambao wanaonekana kupingana na serikali yake. Sidhani kana kwamba hii njia William Samoei Ruto anaitumia sasa hivi Kwa kumtumia Maina Njenga kuwapinga Wakikuyu wenzake ama watu wa Mlima Kenya ndio itamrudishia watu wa Mlima Kenya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, bali mambo ndio yanazidi kuwa mabaya zaidi. Watu wanajua vyema sasa hivi Maina Njenga yuko ndani ya serikali na chochote ambacho anakifanya kwa watu wa Mlima Kenya kimepangwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mfano hili tukio la fujo ambalo limefanyika siku ya leo ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa, kwa sababu ukiona vile ambavyo waliwasili pale, walikuja wakiwa watu wengi. Hakuja peke yake kama kiongozi wengine, alikuja na wafuasi wake, kumaanisha walikuwa wamejiandaa kuja kusababisha fujo na kuvuruga ule mkutano ambao ulikuwa umeongozwa na Dorcas Gachagua. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, nataka nikupe fursa usikie huu ujumbe kutoka kwa huyu Maina Njenga ambaye nimekuelezea sasa hivi yupo ndani ya serikali na anafanya chochote ambacho anaagizwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hata kama ni kitu cha kumdhuru mwenzake kutoka pale Mlima Kenya, yeye yupo tayari. Hebu sikiza mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuwaombe. Tuana na watu wa maombi kuhakikisha Kenya yetu iko na amani.
Amen.
Reverend amesema tuombee viongozi ambao wako katika mamlaka, wale hawako, sisi wote viongozi tushikane kwa ajili ya amani yetu sisi zote.
Mtazamaji, sasa hivi watu wa Mlima Kenya wako na kibarua cha kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza, na kibarua cha pili ni kukabiliana na hiki chama cha Mungiki ambacho kinaonekana kufufuliwa na Maina Njenga ili kukabiliana na watu ambao wako kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua sasa hivi, mtazamaji wangu, ndio amekuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza, na William Samoei Ruto anajaribu kufanya mbinu zozote awezavyo ili kumdhibiti huyu Rigathi Gachagua kabla ya mwaka wa 2027, lakini njia ambazo anazitumia, mtazamaji wangu, sio sahihi. Njia kama za kumchukua huyu Maina Njenga na kuanza kumtumia dhidi ya wenzake, kuwavuruga wenzake ili tu amfurahishe William Samoei Ruto. Sidhani kana kwamba hiyo ndiyo njia mwafaka ya kuwabembeleza watu wa Mlima Kenya warudi ndani ya serikali. Njia ambayo anastahili kuifanya, mtazamaji wangu, ni kurudi ground na hakikisha kwamba kitu cha kwanza ameomba msamaha watu wa Mlima Kenya kama amewakosea. Kitu cha pili, aanze kuwafanyia maendeleo. Hiyo tu ndio njia pekee ambayo William Samoei Ruto anaweza kukubalika pale Mlima Kenya, lakini kwa kutumia mbinu za kifua na fujo anawafanya watu wa Mlima Kenya waendelee kujitenga zaidi na serikali ya Kenya Kwanza. William Samoei Ruto alimng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali. Rigathi Gachagua akakimya na anaendelea kujipanga vile ambavyo atakabiliana na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Rigathi Gachagua hata hajasema ya kwamba ni yeye atasimama kama rais ama atasimama kama nani. Rigathi Gachagua yeye yuko tayari, kitu cha kwanza kuunganisha watu wa Mlima Kenya wakuwe kitu kimoja, ndiposa ifikapo mwaka wa 2027 wahakikisha kwamba wanamchagua kiongozi kwa ujumla kama tu vile ambavyo walimchagua huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Lakini juhudi za Rigathi Gachagua kutaka kuunganisha watu wa Mlima Kenya zinaonekana kuvurugwa na huyu Maina Njenga. Ndio ameanza kuwa mpinzani wa watu wa Mlima Kenya. Nimekuambia sasa hivi watu wa Mlima Kenya wanakabiliana na Maina Njenga na tena wako na kibarua cha kukabiliana na serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.